Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Karibuni wapenzi wa HBTV, na hapa leo tumekuja kwenye msiba wa mdogo wetu. Nadhani wengi tumekuwa tumesikia tatizo lilimkumba mdogo wetu Anna Zambi, na sasa hivi tupo na mtu hapa pembeni yangu atanieleza yeye ni nani, lakini pia ana nafasi gani kwa mdogo wetu, mtoto wetu pia. Karibu baba.
Mimi kwa jina naitwa Advocate Ibrahim Zambi. Mimi ni kaka wa Anna na ni mtoto wa kaka yake wa marehemu, na familia imeniteua kuwa msemaji wa familia hii ya marehemu Lington Zambi. Na kama unavyojua marehemu Lington Zambi alifariki usiku wa kuamkia tarehe 26 katika yeye pamoja na mke wake na watoto wake watatu katika ajali ya gari yao kuzama maji huko Handeni, kilomita 35 ukiwa unaelekea Korogwe, wakiwa wanaelekea kwenye graduation ya mtoto ambaye anaitwa Anna ambaye leo yuko hapa nyumbani, na tulizika siku ya tarehe 20, siku ya tarehe 30, na kwa bahati mbaya mtoto alikuwa anaingia kwenye mitihani ya taifa NECTA ya kidato cha 4 ambayo ilikuwa inaanza wiki moja tu baadaye. Kwa hiyo tuliona ni busara mtoto aendelee na mitihani na sisi huku kama familia tuendelee na taratibu za mazishi, lakini mtoto aendelee na mitihani bila kujua chochote kuhusiana na swala hili, kwa sababu tulishaona kwamba tayari mtoto amepoteza familia, na kwa namna ya pekee tu ni kwamba mtoto sasa tuliona kitu pekee ambacho kimebakia kwake ni na ulisi pekee ambao unaweza ukawa ni wa faida sana kwake ni kuhakikisha kwamba anafanya mtihani vizuri wa kidato cha 4. Kwa hiyo baada ya tukio hilo sasa na mtoto amemaliza mtihani. Kwa hivyo basi jana asubuhi tumempokea mtoto akitokea shule na tumekuwa naye hapa nyumbani kwa jana asubuhi baada ya kupata hizi taarifa na majonzi yote yakawa kama vile yameanza upya. Na baadaye tunawashukuru wenzetu wa kiroho, basi wachungaji walikuja wakafanya ibada hapa nyumbani, ibada ambayo imezidi kutuimarisha katika kulipokea jambo hili na katika kumuimarisha mtoto. Na baada ya ibada tulikwenda makaburini kwa ajili ya kuweka mashada ya maua kwenye makaburi ya wazazi wake pamoja na wadogo zake. Kwa hiyo hivyo tuko hapa nyumbani tukiendelea na maombolezo ambayo kwa kweli katika hali halisi mtoto kwa sababu ya kushiriki, basi tuko katika maombolezo. Ni msiba kwa kweli mwingine ambao umetokea hapa nyumbani. Na baada ya mtoto kufika, kwa sababu taratibu zote nyingine tulikuwa tumeziacha, kwa hiyo baada ya mtoto kufika taratibu zote tumezikamilisha sasa jana, na mtoto mwenyewe akiwa anashiriki pamoja, ikiwa ni pamoja na kuangalia malazi ya mtoto yatakuwaje, lakini nani atakayesimamia, atakayekuwa msimamizi wa mirathi ya mtoto. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu ambayo tuliamua kuyazingatia.
Okay. Pia umezungumza ya kwamba walifariki kutokana na ajali ya mafuriko, ni mafuriko yalokuwa ni Tanga, lakini pia kitu ambacho labda mimi natamani kukifahamu na wengine pia wanaotuangalia sasa hivi wanatamani kukijua ni taarifa zilifikia vipi familia. Ukiangalia kutoka Dar es Salaam mpaka Handeni ni mbali, kutoka Handeni mpaka Kilimanjaro ni mbali. Ilikuwa vipi vipi mpaka mkapata taarifa hizi za msiba wao?
Kwanza ile gari waliokuwa wanasafiri nayo walikuwa watu 11. Zilikuwa ni familia mbili tofauti. Kiukweli wote walizama maji. Na baada ya kuzama maji, na mimi nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii ile tarehe 25, 26, 27 na hata 28 bila taarifa yote. Lakini siku ya tarehe 28 basi kwa kuwa marehemu ambaye ni babangu mdogo Lington Zambi, yeye alikuwa ametolewa kwenye gari karushwa nje, kaenda kufunikwa na matakataka pembeni. Kwa hiyo hakujulikana kama alikuwemo katika ile gari. Kwa hiyo hiyo siku ya ni siku mbili baada ya kupita, wakati wanaendelea na marekebisho ya miundombinu, basi ndipo wakamwokota, lakini kwa bahati nzuri alikuwa na vitambulisho mfukoni. Kwa hiyo alivyokuwa na vile vitambulisho ndivyo sasa vilivyofanya atambulike kwamba ndugu Lington Zambi kumbe alikuwepo katika ile ajali. Na moja kati ya kitambulisho hicho kwa nacho ni kitambulisho cha kazi. Kwa ilikuwa ni rahisi kuwasiliana moja kwa moja na mwajiri, na mwajiri baada ya kupata ile taarifa Akawasiliana na sisi. Baada ya kuwasiliana na sisi katika kufuatilia tukaja kugundua kwamba aliondoka na familia yote kwenda kwa ajili ya mahafali ambayo yalikuwa yanatarajiwa yafanyike tarehe 26 kule shule ya Mama Teresa wa Kalikuta iliyopo Same na inamilikiwa na Kanisa Katoliki. Kwa hiyo baada ya tukio hilo ndivyo tulivyopata taarifa basi na kuanza taratibu nyingine za kuanza kufuatilia na kwenda kutambua miili.
Okay. Labda nadhani mtoto alikuwa anafahamu ya kwamba wazazi wangu labda wadogo zangu wanakuja kwa ajili ya mahafali yangu, na pale ambapo hakuwaona hakupiga simu kuuliza ndugu zangu wako wapi?
Mwanzoni alikuwa anafanya mawasiliano na wazazi wake, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba baadaye wazazi wote ambao watoto wao wanasoma katika ile shule ambayo walikuwa wanaelekea kwenye mahafali, kwa sababu njia ilikuwa imefungwa, kwa hiyo waligeuza na walimu walijulishwa kwamba tumeshindwa kuja kwa sababu pametokea mahafali, mafuriko njiani na njia zimefungwa, kwa hiyo tuligeuza. Kwa hiyo yeye pia alikuwa ni miongoni wa wale watoto ambao aliamini kwamba wazazi wanaotokea Dar es Salaam wameshindwa kushiriki mahafali kwa sababu njia imefungwa kutokana na mafuriko na mvua zilizokuwa zikiendelea. Kwa hiyo hakupata taarifa yoyote, na katika hilo pamoja na kwamba kulikuwa na mishtuko kidogo ya watoto kulia na nini, lakini baada ya kuelezwa hivyo basi walibidi wawe na hali ya utulivu na maisha ya shule yaendelee bila kujua nini kimetokea huku.
Okay. Naamini kuna watu wengi sana waliojitokeza kufanya mchango au kuweza kusaidia chochote kile, sio kwamba mtoto hana au nini, lakini kwa ule moyo tu wa upendo wameweza kunanili. Je, kuna huduma yoyote ambayo imetolewa tayari kwa ajili ya kufanikisha hilo?
Kwanza mimi niwashukuru wa Tanzania kiujumla, lakini la pili kwa niaba ya familia ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa kupitia wawakilishi mbalimbali wa Mheshimiwa Rais Magufuli, tukianza na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze pamoja na kanseli yao, kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa mbunge wa Chalinze, lakini pia kwa namna ya pekee tuwashukuru sana wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Handeni ikiongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe, ambao kwa kweli walitupa ushirikiano wa hali ya juu tulipokuwa tukiwa pale mpaka miili imesafirishwa kuja hapa. Lakini pamoja na hilo tuendelee kuishukuru sana serikali. Bado serikali inazidi kuja hapa. Kama mnavyoona waheshimiwa wabunge sasa ni wengi ambao wamefika hapa, na dakika hii kama unavyoona Mheshimiwa January Makamba yuko hapa, Mheshimiwa Faruku yuko hapa. Ni watu ambao kwa kweli wanazidi kutusupport. Lakini muda mfupi uliopita Katibu Mkuu Wizara ya Afya akiandamana pia na viongozi wengine akiwemo katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na maafisa elimu na wakuu wa idara mbalimbali, maafisa ustawi wa jamii na wengine wako hapa. Basi tunawashukuru sana, wameendelea kutufariji na wameendelea kushiriki na sisi katika kutoa msaada mbalimbali. Na tayari tumeshafungua tulivyoona kila mtu anataka kutoa michango na hatuwezi tukaipokea ile michango mkononi. Kwa jambo la busara ambalo tumelifanya, tuwashukuru CRDB Benki, wamekuja mpaka hapa nyumbani na dokumenti zao. Tumefanya taratibu zote za kuhakikisha akaunti inafunguliwa na tayari tumeshapata akaunti na imeshaanza kuoperate. Na hiyo akaunti nafikiri wengi mtakuwa mmeshaipata tayari, imeshaanza kutumika. Kwa hiyo michango yote mbalimbali, rambirambi mbalimbali zinapitia pale, japo kuna chache ambazo tunazopokea mikononi, lakini kwa wale ambao wameguswa na jambo hili, mtoto bado ana mahitaji mengi, familia bado inahitaji mahitaji mengi kuhakikisha kila kitu cha mtoto kinakaa sawa. Na serikali imetuahidi baadhi ya mambo kujaribu kushirikiana na sisi kwa namna moja nyingine. Tunaamini serikali itatusapoti hasa katika masuala ya bima ya afya, lakini pia masuala ya namna gani mtoto anaweza kuendelea kusoma na kadhalika. Kwa hiyo bado tunaendelea kupata support, na wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, basi akaunti ya mtoto tumefungua moja kwa moja kwa jina lake, ili mtu mwingine jambo lolote lisije katokea, kwa sababu kama mnavyojua yakitokea vitu kama hivi ya misiba ikitokea, basi kuna baadhi ya watu wanaweza wakataka kujinufaisha kupitia majanga kama haya. Kwa hiyo kuepuka hilo, tumefungua akaunti kwa jina la mtoto na itasimamiwa na mtoto mwenyewe, tukisaidiana na sisi ndugu Lakini pia na msimamizi ambaye tumemkabidhi kwamba haya ndio atakuwa anakaa karibu na mtoto na kuhakikisha malezi ya mtoto yanakamilika.
Msimamizi ni nani?
Tumependekeza msimamizi, hatuwezi tukamtaja kwa sababu anayemteua msimamizi wa mirathi ni mahakama. Kwa hiyo familia tumependekeza, kwa hiyo mahakama itakapokamilisha, tutakapoenda kufungua taratibu zile za kimahakama, tukikamilisha mkitaji tutawapa jina.
Okay, na ndugu zangu nadhani mmeweza kumsikia alivyoelezea, lakini pia kwa kumalizia tungependa labda utuambie au uweze kutueleza kwa kifupi marehemu alikuwa ni nani?
Marehemu kikazi alikuwa ni mtumishi wa serikali, alikuwa ni mtumishi katika mamlaka za serikali za mitaa na alikuwa ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze
Okay.
mpaka mauti unapomkuta.
Okay. Na mtoto pia nadhani ndo mtu aliyebakia pekee na vitu vingi vimeshaendelea, lakini tunashukuru Mungu pia kama ulivyotuambia wameweza kujitokeza viongozi wa serikali, watu mbalimbali kuweza kumsaidia. Makazi yake hasa kwa sasa hivi, yaani baada ya msiba kumalizika, yatakuwa ni wapi?
Kwa kipindi hiki ambacho tunahitaji kwanza, mtoto tunahitaji alikave kulikava ile situation alionayo kutokana na hali alionayo. Tunaamini kwamba kwa namna moja au nyingine kisaikolojia ili jambo linaweza kawa limemuaffect au linaendelea kumuaffect polepole, na sisi bila shaka tunahitaji kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kwa kukubaliana wote kama familia, lakini tukishirikiana pia na mtoto mwenyewe, tumefikia mwafaka kwamba kwa sasa mama yake mdogo ambaye alishawahi kuishi nao hapa nyumbani, wazazi wake wakiwa hai, na yeye ameshawahi kukulia hapa, basi na amekubali kulibeba hilo jukumu, na mtoto amependa akae na mamake mdogo. Lakini mamake mdogo huyu anakaa Arusha. Kwa hiyo tunategemea baada ya siku 2-3 zijazo mtoto basi ataenda na mama mdogo Arusha katika kipindi hiki ambacho atachukuepo, na sisi familia tutakuwa karibu kuhakikisha yale mahitaji yote ya muhimu basi anayapata, na kila kitu tunashirikiana kwa pamoja.
Okay, kiukweli napenda sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha sisi kufika hapa, lakini pia viongozi wote na watu wote ambao wamekuwa wakiendelea kufika kwa ajili ya kutoa faraja kwa wafiwa, lakini pia niweze kusema asante kwa wewe uliojumuika nasi hapa, tunashukuru sana.
Asante sana, nakushukuru sana na wewe pia.
Okay, Mungu azidi kuwatia nguvu.
Amina, amina. Mtuombee sana tu, tuko katika kipindi ambacho ni kigumu tunachopitia, lakini tunaamini katika Mungu na tunaamini katika sala na maombi.
Okay. Naitwa Feti Diva, ni HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB